Leo Juni 22 ya mwaka 1986 na kupeleka miaka 35 iliyopita, ambapo hapa nakumbukwa hayati Diego Maradona aliweka rekodi ya kufunga goli la mkono maarufu kama mkono wa Mungu.
Maradona just walked away from Hoddle then. Valdano, Hodge and Maradona!
Mkono wa Mungu wa Diego Maradona ulikuwa ni msemo ambao aliutumia kila wakati mwanasoka huyu kutoka kule nchini Argentina ambaye amezaliwa Oktoba 30 ya mwaka wa 1960 na kuelezea bao hilo ambalo alilifunga wakati wa mechi ya robo fainali dhidi ya Argentina na England katika kombe la dunia la FIFA la mwaka 1986. Siku hii ya tarehe 22 Juni 1986 huko Estadio Azteca, yani uwanja wa Azteca huko Mexico City, hakika iligusa hisia za wapenda soka duniani. Na kama ni mfuatiliaji wa mchezo huu na kujua namna unavyoongozwa kwa maana ya kuzingatia sheria, kanuni na taratibu nyingine, basi tukio hili chini ya sheria za mpira wa miguu, Maradona alipaswa kulambwa kadi ya njano kwa kitendo ambacho haswa hakikuwa cha kiungwana cha kutumia mkono wake, jambo ambalo kisoka haliruhusiwi. Walakini, kwa kuwa waamuzi hawakuwa na maono ya wazi kabisa juu ya uchezaji wa wakati huo, na hasa ukizingatia wakati ule swala la teknolojia ya waamuzi wasaidizi katika upande wa video ilikuwa bado haijaanza, basi ilileta kizungumkuti kuamua usahihi ama uhalali wa tukio hilo, ingawa malalamiko yalikuwa ni mengi mno. Lakini hata hivyo Argentina iliongoza kwa bao 1-0 dhidi ya England katika mchezo huo wa robo finali. Maradona alisema kuwa bao hilo lilifungwa kidogo kwa kichwa chake na kidogo kwa mkono wa Mungu. Inachekesha kidogo, lakini ndio hivyo, mpira ukawekwa kati na kuamuru Argentina kuwa mbele kwa bao 1-0. Hata hivyo, hadi mwisho wa mchezo huo wa Argentina waliondoka na ushindi wa jumla mabao 2-1. Uzuri ni kwamba bao la pili pia lilifungwa na yeye mwenyewe Maradona kwa goli la karne, maana alilifunga kwa ustadi mkubwa mno. Maradona ataendelea kukumbukwa kwa umahiri wake wa kusakata kabumbu na zaidi ya uchezaji wake, na hata baadaye kuwa meneja wa timu ya Argentina, na alichukuliwa sana kama mmoja wa wachezaji wakubwa katika historia ya mchezo huo. Alikuwa mmoja wa washindi wawili wa pamoja wa mchezaji wa mchezo huo chini ya FIFA na kutwaa tuzo ya karne ya 20. Uwezo wa Maradona katika kupitisha mipira, yani kutoa pasi, kudhibiti na ustadi wa kupiga chenga ulijumuishwa na kimo chake kidogo ambacho kilimpa uwezo mkubwa wa kumiliki na kuwa mwenye mvuto mkubwa wapo uwanjani kuliko wachezaji wengine wengi tu. Maradona alifariki dunia Novemba 25 mwaka jana 2020 baada ya kuugua. Miaka 35 leo hii ya goli la mkono la hayati Diego Maradona, mwenyewe alipenda kuliita goli la mkono wa Mungu.